Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake ahitaji malengo? Narudia. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake ahitaji malengo? Kwa sababu tukirudi nyuma, ustadhi umetuambia kwamba mfumo wa malezi ya Kiislamu katika sifa yake ya kwanza ni nini? Arrabbania. Ni mfumo wa nani? Wa Mungu. Anayeweka malengo ni nani? Ni Mungu. Je, Mungu ahitaji kuweka malengo? Naam, ahitaji. Kwa dalili zipi? Aya za Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya ya 115 Suratul Mu'minun asema kwa ndia ya kuuliza question mark ya kustaajabu na kushangazwa, afahasibtum, madhani nyinyi, annama khalaqnakum, kwamba sisi tumewaumba nyinyi abatha, bila ya malengo na tezo tu, yani kwamba Mungu alikuwa hana la kufanya kama wewe unapotengeneza zibonzo ukaunda. Bali ni Mungu auliza, afahasibtum, atuuliza sisi, annama khalaqnakum, kwamba sisi tumewaumba nyinyi abatha, upuzi tu yani, wa annakum ilaina, na kwamba ati mutaishi tu hapa duniani, mutakufa, mambo yamekwisha, hakuna chochote, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna chochote. Itakuwa ni upuzi ikiwa maisha yatakuwa namna hiyo. Na je, Mwenyezi Mungu hufanya mambo ya upuzi? Aya ya kwanza. Aya nyingine Mwenyezi Mungu amewata neno abatha ama neno laibin. Hatukuumba mbingu na ardhi na ziliomo kati yake sisi tukiteza, asi matezo. Hapa kuna kitu cha takikana na kuna kitu cha tafutwa, na mambo yamewekwa kwa hisabu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia atakaye kuwa na fikra hizo za kwamba ati Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu wote huu, ameumba na mimi na mwanadamu, hakuna lengo lolote, hiyo ni fikra ya kikafiri. Mwenyezi Mungu ameisifu hivyo katika suratu Sad aya 27. Mwenyezi Mungu asema wama khalaqna as-samaa wal ardha wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na ziliomo kati yake kibatili. Dhalika, fikra hiyo, dhannu alladhina kafaru, ni dhana za wale walokufuru. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, basi ole nda wale wenye kufikiria fikra hizo. Kwa hivyo wewe ukizisoma aya hizi za kuweka mbele ya fikra gani? Kwamba la, haya maumbile yana hisabu, haya maumbile yana malengo. Suala la pili, kuna mjadala hapa sasa baina adlia, yani inakusudiwa Imamia na Mu'tazila na wengineo kama Ashaira na Ahli alhadith. Hawa wasema itakuwaje Mungu awe na lengo? Ni dalili ya upungufu, na Mwenyezi Mungu si mpungufu. Sisi tuamini Mwenyezi Mungu ni kamili. Yoyote anayefanya tendo akawa na lengo kwenye tendo lile, huwa lile lengo laja kumkamilisha baadhi ya upungufu alionao. Unapokwenda kusoma chuoni, sukuli, madarasa, mgumbaro, hata kwa ustadhi darasani, huwa wewe umekwenda kusoma, lengo lako nini? Ni kuelimika. Kwa hivyo ulikuwa na jahali, na jahali ni nini? Ni upungufu. Ulipokwenda kufanya kazi, lengo lako ni nini? Ni kupata mali. Kwa hivyo ulikuwa na fakr kabla ya kufanya kazi, na fakri ni nini? Ni upungufu. Sasa taja kila kitu, malengo. Sasa je, Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, jamaa tuko kwenye mada za kielimu, ngoja paka nimalize. Je, Mwenyezi Mungu ameumba huu ulimwengu na ziliomo ndani, akaumba na wanadamu, ana malengo yamkamilishe udhaifu aliokuwa nao? Mathalan, alikuwa ni mpungufu wa jeshi, Akaona aengeze jeshi. Alikuwa ni mpungufu wa ashira, akaona awe na ashira kubwa na kadhalika. Bila shaka utasema la, haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na malengo. Kwa hivyo si lazima Mwenyezi Mungu zitendo zake ziwe na nini? Na malengo. Hawa wamefikia kwenye natija kupitia hapo. Jawabu, tuje kwa binadamu na Mwenyezi Mungu, lillahi almathalul ulia. Malengo, matendo anayoyafanya mwanadamu, malengo yake yako aina ngapi? Aina mbili. Kuna tofauti ya wewe kwenda chuoni kusoma, kuna na tofauti ya wewe kumpeka mwano chuoni kusoma. Mupo jamani? Ni vizuri. Kuna tofauti ya wewe mtu mzima kutoka ukatia juzu kapwani na mswahafu uenda chuoni kusoma. Kuna na tofauti ya kumwangata mwano mwenye miaka 4 5 ukamtilisha juzu kapwani wendao kumpeka chuoni kusoma. Alokwenda chuoni ni nani katika yote mawili? Alokuwa na uamuzi wa kutenda ni nani? Ni wewe, si kijana. Yote matendo yako. Mara umekwenda mwenyewe, mara umempeka mwano. Na mimi nimekwambia kijana wa miaka 5 6, sikukwambia barobaro mzima, sio? Yote yale una malengo. Aha, nikikuuliza lengo la kwanza la wewe kwenda chuoni kusoma ni nini? Utaniambia ili nielimike. Kwa hivyo wewe ulikuwa mjinga, sasa wataka kuelimika. Liweke kando hilo, kwa Mwenyezi Mungu haliwezekani. Aha, ulipompeka mwano kusoma ilikuwa lengo nini? Nataka yeye, sio wewe. Upo vizuri sana. Nataka yeye aelimike. Kwa hivyo wewe waweza kuwa ni ayatullahi al-udhma, lakini ukaamka asubuhi hakuna usoliliua katika hii dunia, umemshika mwana ndo kumpeka kufundishwa A for apple. Sawa? Tukikuuliza kitendo hiki ukifanyacho lengo lako nini? Utatuambia lengo langu nataka mwanangu afanye nini? Aelimike. Je, lengo hili lathibitisha upungufu kwako au lathibitisha upungufu kwa yule kijana? Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa suala, Mungu alipoumba sisi wanadamu akatuetea mwongozo wa malezi, ilikuwa malengo yake ni sampuli ipi katika hizi mbili? Ni sampuli ya yeye mwenyewe kwenda chuoni ama ni sampuli ya kutupeka sisi chuoni? Ha? Kwa hivyo Mungu ana upungufu? Hana upungufu. Ukiswali swala ya mfaa Mungu ama yatufaa mimi na wewe? Tufaa sisi. Kwa hivyo mwenye upungufu nani? Ni sisi, si Mwenyezi Mungu. Tukifunga ndaa na kiu yatujenga mimi na wewe ama yamjenga Mungu? Yatujenga mimi na wewe. Kwa hivyo mwenye upungufu ni sisi ama ni Mwenyezi Mungu? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi twasema matendo ya Mwenyezi Mungu yana malengo, lakini malengo ya matendo ya Mwenyezi Mungu ni malengo yanaurudi kwa wenye kutendewa, si kwa mtendi. Tupo? Inaitwa alghayatu alfi'liya, si ghayatu fa'ilia. Kuna lengo la rudi kwa mwenye kutenda, mtendi, kuna na lengo la rudi kwa mwenye kutendewa.